Wa guys, kumbe tuko na breaking news. This is direct from Kenyatta National Hospital. Breaking news za Mary Claire mwenye alichomwa na Elvis. Lakini guys, before tuendelee, bwana wa mtu ni sumu, bibi ya mtu ni sumu. Machozi ya goat wife yasikufanye ubadilishe sura. Mtu kama Mary Claire sura yake haitawahi rudi vile ilikuwa juu ya tamaa tu. So guys, watu wamekuwa wakisema oh, sijui Mary Claire amekufa, sijui Mary Claire what, sijui Mary what, sijui that. Lakini guys, manze mimi mpaka nililia, nimelia ile message yani bibi ya Elvis ametoa akatumana kwa Mary Claire. Yaani kumbe Mary Claire mtu mwenye anaimba kwaya ako na audacity ya kuambia bibi ya Claire, bibi ya Elvis eti amezaa sana, eti sijui asiwahi piga simu ya Elvis, eti sijui hajasoma, na saa hizo unasomeshwa na bwana wa mtu. Yaani nakwambia huyo bibi ya Elvis alijitoa tu, alafu akasema amewaachia Mungu. My friend, hii kitu sijaipenda. Walai, ukiwahi ambiwa na mtu ati nimekuachia Mungu, think twice about it. Hata afadhali utafute huyo mtu umuombe msamaha, hata kama unaonanga ukiwa ni kama wewe ni Mungu, ni kama wewe ni nani. My friend, tafuta huyo mtu umuombe msamaha. Imagine hii machozi ya huyu bibi ya Elvis ndio imefanya huyu msichana akachomwa. And again, Wakenya wacheni niwaulize. Yes, mnasema ni Elvis Opiyo alitumana Mary Claire akachomwe. My question is, mko na evidence? Juu mnafanya tu kuporomokwa. Malaya ni malaya tu. Maybe ni malaya mwingine maybe Mary Claire alikuwa na malaya mwingine akaenda akachomewa na huko, na mkakuja hapa mkaanza kudanganyishia nani? Elvis. Juu kama Mary Claire analipiwa school fees na Elvis Opiyo, anafanyiwa kila kitu including shopping, including wazazi wake kujengewa, alafu anajua vizuri sana hata waiolewa na huyu mwanaume na wako in an agreement, na huyu mwanamke anaanza kudate nani? Kudate ka kijana kengine. Kwani nyinyi wanawake hamnanga huruma surely? Mwanaume ainvest kwako asahau na familia yake, alafu umtoke kimalenge. My friend, be very careful. Wanawake mjitume. Hata afadhali uende ukatesekee Saudi Arabia, tukulipie ticket ukuje Kenya kuliko kuchukua bwana wa wenyewe. Watoto wa wenyewe wahangaike, bibi ya wenyewe ashindange kulia kila siku kama mtoto. My friend, be very careful. So guys, nataka kuwaekea vile Mike Sonko ameweza kusema vile Mary Claire anaendelea, lakini for now Mary Claire inasemekana ako in critical condition na madaktari wanasema hakuna mtu anapaswa kumuona, so ni watu wachache, yani hata hakuna mtu completely. That's why unaona watu wakisema eti Mary Claire is no more, eti nini hajakufa, but inasemekana ako in critical condition. Hiyo acid ilikuwa imemuingia by the time alikuwa anafikishwa hospitalini. So wacha tusikie Mike Sonko anasema nini.
Guys, hii ni habari ambayo inatufikia kwa sasa ya Mary Claire, na kama vile unavyoona hapa, Mike Sonko ameweza kuvamiwa sana na Wakenya baada ya kukuja kwa mtandao na kusema hali ya Mary Claire, na ni kama kuna kitu daktari wanaficha. So hapa Mike Sonko anasema aje? Ati Mary Claire is still alive and doctors at Kenyatta National Hospital are doing everything possible for her recovery. I personally spoke with a brother, Mr. Dan, who confirmed she's responding well to treatment. Where guys, acid Sio kama petroli guys. Na tuombee Mary Claire. Na nakwambia hapa Wakenya wamekasirika, wameenda kwa page ya Mike Sonko wamemtusi. Eh? Kama huyu anasema boy child money never goes for free because we have hustled for it. Haya, suddenly Sonko is all over. Haya, so what? Humanity pays. The buyers in Jeddah, attention is wild. If justice is to served, refund the money for the boy child. Eh? Wages of sin is death. Andika hii justice to Elvis too. The fruit of thinking men we don't have feelings and thinking men's money is for entertainment. She doesn't deserve death. She has to be living testimony. Don't play with other people's feelings. Got us worried. Whether Sonko will use her, being a woman, to make himself vocal or not, the fact remains. Lessons sometimes are learned the hard way. Huyu asikufe sahi, inafaa aishi awe funzo kwa wengine. Mukuje munisomeshe pia kinataka ni join University of Rogo. Sio kafara. Kwani Sonko amekuwa daktari? Let it be a lesson to other ladies. Hakuna kucheza na pesa ya mtu. Warning to women, sio pesa ya kila mwanaume inakuliwa. Kila mtu atakufa si maajabu. Huyo ni dem, huyo dem hana utu kabisa. Kama mimi ni dokta, shindano ya kuongoza uchungu ndio naweka. Sonko amekosa kesi ya kuharibia pesa, si angemfunza huyo dem basi. Sahii ndio anajua kusimama na yeye. Asikufe, manake nataka nikutane na yeye nimuulize how was your day? Hai, asikufe guy, at least akae hivyo tuone her type. Sasa juu Elvis hakuwa her type. Tunamwombea asife awe living testimony kwa ujinga. We have our own comrade lying in hospital after being scandaled by Jezebel. Nothing has been done, but here there is another one running in the hospital here and there is as if he is planning to remarry her. Kwani Sonko siku hizi amekuwa family spokesman? Alikula pesa ya huyo jamaa si ndio? Afai kukufa akae ajute. Sonko ya wanawake. Asikufe kwanza juu watasema Elvis ndio amemuua. Acha kwanza acid ifanye mambo yake polepole. Watu wote wafanye tu justice hata yule boy hajapona. Shauri yake wale wa kutumia boy child kama tissue take notes. Hata apate justice sura iko wapi sasa? Good lesson to wajinga wengine kaa yeye. Asikufe anafaa aishi a regret. Sonko tawala ma kwenda huko bwana. Na pesa za Elvis mmefanya aje? Lakini Sonko mbona hukusimama hivi na yule boy child alichomwa na maji moto? Ama ni juu yeye hana afya center? Good. What's your interest there? Ama adoption loading? Mambo ni mengi, masaa ndio machache watu wangu. Maoni yako ni gani? Comment ni fupi fupi. Tunaendelea na kuwaletea update ya Claire akiwa na Elvis bado.